Nikasema si vibaya kama nakuja kwenye sherehe za chama huku Ihanja, basi leo ni swali ama niabudu kwenye makanisa huku Ihanja. Na kwa bahati nzuri kanisa hili nimeingia mara mbili, leo ni mara ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajiuliza mbona hatujamuonaga Baba mchungaji. Nilipokuwa nakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kulingana na hali na watu tulikuwa nao wengi, mlitupa hili jengo tulitumie kwenye kikao kile na wenye viti wa vijiji na vitongoji. Kwa hiyo nilikuja hapa. Na mara ya pili baada ya kushinda nilitaka kukutana na wenye viti wa vijiji na vitongoji, pia nilikuja nikakutana nao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini baraka za kanisa hili kwa sababu tulianza hapa wakati tunakwenda kwenye uchaguzi na tukarudi hapa wakati tumemaliza uchaguzi, ndio maana chama chetu kilishinda kwa 100% kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinamjua Mungu na kinamheshimu Mungu. Kwa sababu gani? Baba mchungaji, utakumbuka tulipopata gonjwa la korona. Tulipopata gonjwa la korona, nchi nyingi sana zilifunga makanisa, zikafunga misikiti, zikafunga mashule na sehemu zozote zenye mikusanyiko ya watu. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinamheshimu Mungu na kinamjua Mungu na kinajua kimbilio la mwisho la mwanadamu kwenye chini ya jua hili ni Mwenyezi Mungu, kilisema na kikaielekeza serikali kupitia Rais marehemu Magufuli. Hakuna kanisa lilifungwa, hakuna msikiti ulifungwa, hakuna shule ilifungwa. Tukasema tutoe siku za kufanya maombi ili Mungu aiponye Tanzania. Tukaomba Ijumaa, tukaomba Jumamosi, tukaomba Jumapili na tukaendelea kuomba, Mungu akatuponya na gonjwa la korona. Hichi ni chama kinachomjua Mungu. Na mimi niwaambieni tu, mtanisamehe mchungaji, Biblia inasema anayesahau wakwao ni mtu mbaya kuliko asiyeamini. Mimi ni Mkristo, ninaamini. Nimeajiriwa na CCM. Kwa hiyo nisipoisemea CCM pia nitakuwa sitendi haki. Amen. CCM kina rangi ya kijani na njano. Lakini ukienda kwenye kanisa lolote duniani, kanisa lolote huku duniani linayemwabudu Yesu Kristo aliye hai, hautakosa kitambaa cha njano au cha kijani. Huwezi kukosa. Na hapa nimeingia nimekiona kile pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa Biblia, rangi za mbinguni ni tatu. Tuna rangi ya zambarau, ya kijani na njano. Na ndiyo maana hata Mungu amenakshi nchi kwa rangi hizo za kijani na njano. Na hata zambarau. Kuna miti ya kijani ina maua ya zambarau. Lakini tunatumia rangi nyekundu na nyeupe. Kwa wakati mwingine rangi nyekundu ni uashirio wa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo ule ni upendo wa Mungu kwenda kumwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu. Lakini rangi nyeupe ni eneo la utakatifu. Hata Biblia imesema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama nini? Kwa hiyo ule weupe ule ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa misingi hiyo, chama hiki ni chama cha Mungu.
Ndiyo maana kina rangi za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaogopa kuendelea sana kwa sababu tuko kwenye ibada, lakini tukiwa pale nitapata nafasi ya kusema kidogo, kwa sababu imani yangu mimi inaniambia mageuzi yalianzia mbinguni, na mwanzilishi wa mageuzi ni nani? Ni Shetani, ama sivyo? Wakristo, sivyo? Hivi wote mmewahi kutafakari shetani alikosa nini mpaka akaasi kule mbinguni? Sasa mimi mchungaji nimepata bahati, mimi nimesoma vitabu vyote viwili. Mimi nimesoma Qur'an na nimesoma Biblia. Kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu, nimeishi kwenye familia ya Kiislamu. Mimi nimeokoka 2005, ni miaka 20 na kidogo kwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ninajua dini zote mbili. Sasa Mungu akinipa bahati siku nyingine tukija kuswali, yani tu tumekuja kuswali hatujaje kwenye maadhimisho, basi tutakuja ili iwe mitano. Alafu mimi mwenyewe nitatoa mifuko mitano ya simenti. Naomba hii mifuko 10 ya simenti itasaidia angalau kubadilisha, kwanza kutengeneza hapa kwenye madhabahu ya Bwana.